Mambo vipi mtazamaji wangu? Natumaini utakuwa mzima wa afya. Karibu sana. Makala hii imeandikwa na Azizi Kasese na msomaji wako ni mimi Teresia Mrema. Karibu sana. Kuna kitu hapa utajifunza. Bado kizazi chetu kinatudai vile tusivyoweza kulipia. Tupo kwenye mahusiano na watu wenye ndoto za kuwa na watu wengine, watu wasiojivunia sisi zaidi ya wapenzi wa rafiki zao, watu wenye ujasiri wa kulala na wengine kisha akaja kulala na wewe, watu wanaomficha mpenzi wao mwingine kwa kivuli cha jina la ni rafiki tu, watu wanaoweza kukutazama DP machoni mwako na kukwambia nakupenda huku akiwa hamaanishi hata chembe. Wanaopendana hawapo pamoja, wasiohitajiana ndio mke na mume, na miaka inasonga, na hicho ndicho kizazi cha hivi sasa tunachokiishi. Kizazi cha huzuni chenye picha kali za furaha. Pombe kali ni kinywaji cha kawaida. Mahusiano ni fursa ya kujiingizia kipato. Tafsiri ya mafanikio mtaani ni kumtoa bikira binti anayechungwa na wazazi wake. Rafu kwenye maisha zinazochezwa na wanaotutetea kanuni ya tusiumizane wenyewe. Mapenzi kwa maslahi. Mpe hela ya maziwa mwanaye usiyemjua, akupe mwili wake usiothamini tena ngono. Kama dunia imeacha kuzunguka vyema kwenye muhimili wake, kila kitu ni kinyume, hata watu wake. Uongo unaosemwa sana ndio ukweli unaosubiriwa ukweli wenyewe ufike. Sabufa na sofa ni ndoa kwa mpenda sifa, mwisho ni talaka zilizokosa sababu hadi kwa mashehe. Amani ya kweli inaishi kwenye tabasamu la uongo. Kizazi kinachoitafuta kiki kwa statasi za huzuni zisizoeleweka. Kipindi kibaya kabisa kilichoongezeka ugumu wa maisha hadi kufikia kufuru za kuuliza majibu ya dua kuchelewa. Mpenzi wako akiufuata ushauri kwa rafiki yako asubuhi, jioni umepoteza vyote, rafiki na mpenzi. Kuumiza hisia za mwingine ni ujanja. Kumpiga mpenzi wako ni adabu iliyotukuka. Kujiua kwa sababu ya upweke ni kifo cha kawaida kama ilivyo malaria na homa kali. Jamani, usaliti ni sehemu ya mapenzi. Kuchati na kuongea na simu muda mrefu ndio kujali. Kiwango cha zawadi ya thamani ni toleo jipya la iPhone. Mtu mwenye mpenzi mmoja asienda night club ni mshamba mji. Anayekosea hana muda kuomba msamaha zaidi ya kugugo nukuu za kuhalalisha makosa yake. Anayekusaidia anakuja na kamera. Shida zako ndio furaha halisi ya mwanao sana. Kupewa mtoto ambaye sio wako imekuwa fasheni. Kinga zinavaliwa kwa ajili ya kuzuia mimba. Ndiyo, ukimwi umesahaulika kitambo. Hiki ni kizazi ambacho rafiki yako ataenda kununua vitu vya 10,000 kwa mwingine kwa sababu wewe uligoma kumpunguzia bei chini ya 6,000 uliotaka kumuuzia wewe. Sisi ndoto yetu kubwa ni kuonekana matajiri mbele za watu na sio kuwa matajiri. Kuigiza maisha ndio maisha yetu. Tupo hapa ambapo migahawa ina picha za chakula wasichopika, saluni zina picha za mitindo wasionyoa.